Jumanne ya leo tunaendelea na masomo yetu ya siku 70, na leo tunajikita Wafilipi 2 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 10. Tunaangalia sababu ambazo au vitu ambavyo muovu anavyogopa sana. Na hapa hata jana tuliangalia jina la Yesu, na leo tunaendelea na jina la Yesu. Jina. Unajua jina, sehemu fulani unaweza ukafika ukatamka natamani nimuone mtu fulani, ukapitia jina lake sehemu hiyo ukapata ruhusa. Tuashumu katika ulimwengu huu ambao tunaishi leo, hauwezi ukaenda kwenye ofisi za Mama Samia ukaingia hovyo hovyo bila maelekezo ya maana. Lazima utumie jina pale. Wewe ni nani na umeagizwa kwenda wapi na unaenda kwa nani? Kwenye ofisi, wala ambao pia tumepita kwenye ofisi mbalimbali, tunafahamu kwamba unapotaka kukutana na mtu yeyote yule kwenye ofisi fulani, lazima mara nyingi utumie either cheo au jina lake, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu fulani. Mfano katika nchi yetu ya Tanzania, jina la Samia Suluhu Hassan ni jina ambalo wengi wetu tunalifahamu. Kupitia jina linaweza likawa na mamlaka makubwa sana, na ndio maana Yesu alikuwa anawapatia majina, wakati mwingine anawabadilisha Mungu mwenyewe. Tunajifunza mtu fulani kwenye Biblia alibadilishwa jina. Nikuachie homework hii, sio kila kitu ni meza. Mtu fulani kwenye Biblia, baada ya Mungu kuona kwamba huyu mtu ni mpandishe, akapandishwa kwa kupewa jina jingine, na kupitia jina hilo hata leo Wakristo tunaamini kwamba jina hilo ni salama zaidi. Jina hilo ndio jina ambalo lilimkuza yule mtu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuza kupitia jina fulani katika maisha yetu. Niukumbushe hili, katika maisha haya ambayo tunayaishi leo, kitabu kile cha wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 10 anatamka kwamba Yesu atakapokuja mara ya pili, Yesu atakapokuja mara ya pili, kila goti litapigwa. Kupigwa kwa goti kule kunamaanishwa kila kitu kitanyenyekea. Haijalishi ni kupiga ambavyo wewe unatafsiri, lakini kila kitu kitakuja kukiri, kila kitu kitakuja kunyenyekea, kukiri, kushuka kwamba hili jina ni jina lenye mamlaka, hili jina ni jina lenye uwezo. Na ndio maana kitabu kile cha Malaki, cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 17, mapepo yanakimbia kupitia jina hili. Wale wanaoimba nyimbo mbalimbali, wimbo namba 111, wimbo wa Kristo, kwa wale ambao wanaimba nyimbo za Kristo. Sijajua katika nyimbo za tenzi za rohoni ni wimbo namba ngapi, lakini ni wimbo ambao unatambulisha kwamba tabibu mkuu, hakuna jina jingine linaloweza kutuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Nikutie moyo, uchumi wako utaokolewa na jina la Yesu Kristo. Tofauti na dawa, tofauti na kitu chochote kile. Ikiwa umeazimia kumtegemea huyu Yesu, jina hili linatosha kuokoa ndoa yako mama unayenitazama. Jina hili linatosha kuokoa uchumba wako kijana unayenitazama. Jina hili linatosha kuokoa familia yako katika dhoruba ambazo unazipitia, dhoruba za kimalezi, dhoruba mbalimbali ambazo unazipitia kazini kule. Jina hili, tamka jina hili linatosha kuokoa. Usilitamke kwa maigizo, nimekumbusha. Usilitamke kana kwamba unamtamka shemeji yako. Tafadhali litamke kwa mamlaka kwamba jina hili nimepewa hapa duniani. Hakuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa isipokuwa jina hili. Jumanne ya leo, elimisha akili yako, ni jina la Yesu tu linatosha kuniokoa katika magonjwa. Wewe uliye mgonjwa, kesho tutakuwa na maombi, kesho tutakuwa na mfungo. Mungu akukumbushe jina hili ni jina lipitalo majina yote, ukalitaje kutoka ndani ya moyo, si kwa kutamka tamka tu. Mungu atakutendea.
Mungu atanitendea kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana.